Fedha hizo kiasi cha euro milioni 70 zimetolewa kwa mkopo wenye masharti nafuu katika mkataba baina ya serikali ya Tanzania na shirika la maendeleo la Ufaransa AFD, takribani shilingi bilioni 175.6 kugharamia mradi wa maji safi na usafi wa mazingira mjini Morogoro. Mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mkoa wa Morogoro, Mhandisi Tamimu Katakweba, anasema kukamilika kwa mradi huo ndio mwarobaini wa changamoto ya maji kwa wakazi wa Morogoro.
Tunaye mtaalamu mshauri kiongozi ambaye ni CDM Smith akishirikiana na Don Consult kuweza kuongoza jopo la wataalamu wa MORUWASA pamoja na wataalamu wengine washauri na wakandarasi ambao sasa wataanza kutekeleza kazi kwa awamu ya kwanza ambayo tunategemea matunda yake ndani ya miaka 2 wananchi wataanza kuona matunda. Na awamu ya pili ya kazi itafata baada ya awamu hii ya kwanza, na tunategemea mradi kwa ujumla uwe ni wa miaka 5.
Maandalizi kuanza utekelezaji wa mradi huo yamekamilika na tayari wataalamu kutoka kampuni mbili zilizopangwa kutekeleza mradi huo wamefika mkoa wa Morogoro tayari kwa taratibu za awali.
Maana ya staff wote ambao tumepropose kwenye mradi huu wako tayari kwa maana ya kuanza mradi pindi tu tutakapo sign contract ya mradi huu. Kwa hiyo ambacho tunaomba tu ni ushirikiano kwa watu wa MORUWASA pamoja na watu ambao wanaenda kumalizia process ya documentation kwa maana ya kusaini huo mradi kwa wakati.
By end of September, we have our local consultant here in Consult with us, and they will provide the local experts for the projects.
Matarajio ni kuanza utekelezaji wa awamu ya kwanza mwishoni mwa mwezi wa 9, na sisi kwa upande wetu tupo tayari.
Our We are confident that we all challenges that we also have.
Tunategemea matokeo mazuri na ya haraka tukishirikiana na wenyeji wetu MORUWASA.
Looking forward to working jointly and in collaboration with MORUWASA.
Mradi huo umepangwa kutekelezwa kwa awamu mbili na kukamilika ndani ya kipindi cha miaka 5 kuwezesha upatikanaji wa maji kufikia lita za ujazo 108,000 kwa siku kutoka wastani wa mita za ujazo 33,000 za sasa kuendana na makadirio ya wastani wa mita za ujazo 126,253 kwa siku ifikapo mwaka 2035. Kutoka hapa mkoani Morogoro, Omari Hussein wa Star TV.